Limejishoti. Zima na taa hiyo.
Hautuondoke hivi hivi.
Ah, we.
Eh?
Lizime limejishoti.
Sasa si limeshawaka.
Tuondoke vipi? Ah, wa, ah.
Sasa gari imeshawaka, mimi ndo dereva.
Ah, sikiliza, ngoja taratibu tu.
Huyu vipi huyu?
Hii gari imejishoti. Umeona? Kwa hiyo sasa kama imejishoti, hatuwezi kupita nao kokote. Ni mpaka huyo fundi aje arekebishe.
Hilo ndio jambo la msingi sasa. Wewe unasema eti tuondoke, tuondoke tunaenda wapi wewe?
Nani amewasha gari huyu?
Oho.
Sasa hivi tungefika nalo kokote? Tungeenda nalo wapi sasa?
Jamani, jamani.
Tungeenda nalo, tungefika wapi? Tungefika wapi?
Sasa nyie sikilizeni, nyie acheni ujinga.
Eh?
Wewe Michael, cha kufanya sisi tuondokeni kwenye ile eneo. Sawa, tukae mbali na gari.
Oho.
Ni gari yenyewe haina shida.
Ni gari yenyewe unachukulia poa eh?
Ni gari yenyewe.
Unachukulia poa eh?
Michael, gari haiwezi kujiwasha yenyewe na kujizima. Kama ni shoti lazima ijiwashe mara hii. Wewe mtoto wa kike, wewe dili na kuchochea moto. Unanielewa?
Nimulikie mpumbavu wewe.
Tembea huko
Usikae mbali wewe.
wewe dili na kuchochea moto tu.
Hapo nyinyi mnafanya nini sasa?
Sasa tunakaa hapa.
Au nyinyi mnatafuta kuni?
Ah.
Mimi kazi yangu ni kumulika huku na huku kwa sababu hapa kuna wanyama.
Wewe bwana naye mbwa acha kelele, kaa kule kachochee moto. Wewe inakuhusu nini?
Epi chochea moto, achana na huyu.
Toka hapa.
Mapenzi yenu leo yataisha hapa.
Yataisha yataishia. Kaa hapa mama.
Haiwezi kuisha. Kama ni kuni tutaenda kutafuta wote.
Chomba. Wewe ukae huko ndio nitakuwa uchochee moto.
Kwanza walitakiwa huyu ashike taa, huyu aende kule akatafute.
Kwanza
Oya. Sasa uko wapi?
Wapi vipi? Hebu sikilizeni. Nyie msiniumbishe mimi. Njia ya ngapi hii? Eh? Hii njia ya ngapi? Tumeingia kule mmesema siko. Tumeingia huku siko. Mimi ndio dereva, ndio najua direction. Nilikuwa nawaacha tu mnisumbue, mwisho wa siku mimi barabara tunayotakiwa kwenda ni hii. Full stop. Sijui mnakuwa mnanielewa.
Wewe njia unajua inaenda wapi?
Haya.
Michael.
Bwana wewe ndio dereva. Mimi sina la kusema ujue. Wewe angalia njia ambayo unaona tutafika twende.
Mwakizumba. Mwakizumba. Vivi?
Halo kiongozi. Tuko kwenye mchepuko la flood kama imechongwa kidogo yenyewe. Nyumba naiona, nyumba naiona. Haya haya.
Mwambie kuna banda banda.
Ah, tayari.
Mmekuja tena eh? Hamjakoma tu. Hamjakoma eh?
Nzuri tu. Habari za kwenu?
Salama, shikamoo.
Poleni na safari.
Asante.
Jamani, karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante.
Mimi ni mwenyekiti ambaye tulikuwa wakati mpo njiani tulikuwa tunawasiliana. Sasa karibuni sana.
Okay. Asante sana.
Asante sana. Mimi naitwa Othman, huyu anaitwa Happy, yule bwana pale anaitwa Salum, huyu ndio inchaji wetu anaitwa Michael.
Ndio. Sawa kabisa. Ndio.
Ndio.
Nashukuru sana.
Asante.
Karibuni sana kijijini kwetu. Muendelee na shughuli zenu.
Asante.
Hapa kwetu kuna amani, hakuna shida ya aina yoyote.
Sawa sawa. Nashukuru sana.
Na mnaweza mkaendelea tu na shughuli zenu bila shaka. Ndio.
Sawa kiongozi. Sasa sisi inabidi tukaanzie kule kwenye chanzo cha maji.
Au sio? Itakuwa ni vizuri kwa sababu mkianzia kule huku itakuwa ni rahisi kusambaza kila.
Ndio.
Koma eh? Mimi ndo Birumba. Mimi ndo Birumba, sicheze uchezewi.
Haya. Ya majukumu mema. Haya, asante.
Haya.
Haya.
Haya kiongozi.
Unapandia huko?
Mimi na manyambo yangu uzembe haya.
Ukifanya mazoezi.
Tuliwaambia tangia mwanzo. Yaani ule zee mkiki mkiki ulika hapa kijijini hawezi. Na nikipaliwa na masanga hapa. Mimi nikamwambia ule zee mtiti hawezi. Alikisema kwamba anamleta yule nani yule mtaalamu yule nani akiitwa TX nani yule? TX nani? Makizuba. Yeye kakaja kakatoa mkono mwenyekiti chali julikani mahebiti. Na mimi nakwambia hivi. Yaani yule bibi nani?
Rumba.
Birumba yule. Yaani mimi sio kama namtabiria mabaya. Haya ndio kushuhudia. Kwamba yule bibi yaani kabla ya mwaka huu kuisha anaondoka na kichwa cha mtu. Anaondoka na kichwa chake anaweka kwa Malibolo. Enda kuuza kama kambale. Wala mwenyekiti mwenyewe eleweki. Mwenyekiti mwenyewe chali. Mwenyekiti hewa yani kama debe tupu tu. Yaani mwenyekiti mwenyewe eleweki. Alika kama bunduki tu. Upande chuma, upande mbao. Nilikwambia hivi, nichagueni mimi. Mimi ningefaa kuwa mwenyekiti. Hapo sababu na mwenyewe kama Simba, yaani changanya Simba. Watu mwangalie ni huyu kwa hasira. Huyu hapa anakuja.
Na watanieni bwana. Nimekuja hapa kufanya majambo. Yule mchawi yule. Niko nawaambia, yule mchawi yule mzee.
Siku nyingine, siku moja moja tunafanya mazoezi ya kutembea kwa miguu kila siku, magari magari.
Huyu ndio tupande tuje na gari.
Niambie bana.
Yeah, mani.
Mambo vipi kaka?
Watagwani.
Yeah. Habari ya saizi? Samani tunaelekea kwenye chanzo cha maji. Sasa sijajua pana urefu gani kutoka hapa tulipo.
Ah. Chanzo cha Manjoto sio? Kwani nyinyi mnatoka kwenye chanzo gani nyinyi?
Sisi tunatokea Arusha.
Ah, cha Arusha, Orkoko, Kisimiri. Ah, okay. Haina kwere.
Ni mbali sana kutoka hapa tulipo.
Natembea tu.
Eh?
Natembea.
Aya.
Parefu sana. Eh? Sio parefu. Haya bwana. Pale. Ah. Yaani ni kama pale tu.
Kwa hiyo utengenezaji huo wa kizamani wa koloni hao.
Eh. Kila ndio liongezeke. Ili liwe pana lakini liongezeke kwa upande huu wa huku. Sababu liongezeke kwa huku kufunika.
Hii ile inatakiwa yaani lichimbwe kwenda chini. Kama kutanua ni kidogo sana.
Tena kiwe kirefu. Sasa wakoloni.
Wakoloni.